Amekuwa afisa wa kwanza kushurutishwa na sheria kula pilipili asiyoipenda.
You had a question?
Francis Ole Kaparo
Barua zimekwisha kwenda kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba mimi nimejiuzulu kama mwenyekiti wa NEMA.
amejipata katika njia panda kisheria kule kuwa mwenyekiti wa NEMA na mwenyekiti wa URP, na hali hiyo sasa ndiyo iliyomshinikiza kujiuzulu kama mwenyekiti wa NEMA, nafasi aliyokuwa ameteuliwa na Rais Mwai Kibaki. Ni hatua iliyowadia baada ya msajili wa vyama kukataa kusajili chama cha URP pale alipofuata sheria ya vyama ya mwaka 2011 ambayo hairuhusu afisa wa umma kushikilia nyadhifa ya kisiasa na ile ya serikali.
I'll be available. I'm around. I have not been exiled. I'm just resigned. Thank you very much.
Na huku kukiwa na maafisa wengine wa umma wanaotarajiwa kuingia siasani, wanatarajiwa kuondoka afisini miezi 7 kabla uchaguzi, na iwapo wanashikilia nyadhifa za vyama itawabidi kujiuzulu kabla ya Aprili 30.
Has accepted my resignation.
James Ole Kiyiapi tayari amejiuzulu kama katibu Wizara ya Elimu, lakini ni sheria ambayo inatoa mwanya kwa wanasiasa waliohama vyama tofauti vya kisiasa, kwani wanatumia sheria hiyo hiyo kwenda kinyume na sheria ya vyama, na huenda wao wakajiuzulu miezi michache tu kabla ya uchaguzi na kuacha maeneo bunge kadhaa bila wabunge kwa muda.
Wakati watakapotenda hivyo, basi itabidi kwamba waondoke kama wabunge, kumaanisha kwamba pengine tutakuwa na wabunge hadi 100 ambao hatakuwa katika bunge miezi mitatu, mitano, sita kabla uchaguzi.
Kibarua kigumu sasa ni kwa msajili wa vyama kuhakikisha sheria inafuatwa kikamilifu. Purity Mwambia, KTN Leo.